Foreign Affairs Ministry and Haki Africa that he managed to secure his release.
Sasa tumefurahia sana hatua serikali yetu iliyochukua. Tunamshukuru waziri wetu wa mambo ya nje Bi Monica Juma pamoja na balozi wetu wa Kenya Bwana Dan Kazungu pamoja na yule atache Habiba Sebi ambao walikuwa wakifuatilia swala hili. Kusema kweli, hawa watu wametupa sisi motisha na tumejifurahia kuwa Wakenya, tumejivunia. Vile vile tunangoja kwa sababu wanafuatilia na serikali ya Tanzania kujua ile mistaken identity ilikuwa ni ya nini na ni ya vipi, lakini hivi sasa wamethibitisha kwamba huyu kijana yuko huru na anaweza kuendelea na kazi zake, hata akitaka kurudi tena Tanzania leo hii yuko huru na anaweza kufanya hivyo.
Two high school students from Busia County have come up with an innovation that seeks to treat and purify water using lemon and not the popular industrial water treatment chemicals.